Sports. Jana walitushtua kidogo, wakaweka teaser. Unajua teaser ni ile kuweka ka video fulani, video clip ikionyesha watu wanajipanga kwa ajili ya usajili na vitu kama hivyo. Sasa sisi tukamvutia watu, tukasema haiwezekani, ile teaser wanataka kumshusha nani, na vipi kuhusiana na umafia waliofanya airport? Huyo mchezaji waliofanya umafia airport mpaka kufanya watu mioyo yao ikapata mtetemo na mgagasiko ni nani? Ahmed Ali tunaye hapa kwenye line.
Bwana Ahmed Ali, chuma cha Mjerumani, habari za asubuhi.
Safi kabisa, habari za kwako?
Salama kabisa. Jana mmeshtua mitandao, ile teaser inashtua mitandao, imeshtua mitandao bana, imeenda viral, imeenda hadi Ulaya.
Naomba rula.
Kuna jambo gani leo Ahmed Ali?
Sasa watu wasishtuke na tisa, washtuke na mchezaji ambaye tutamtambulisha leo. Leo tunakwenda kutambulisha mchezaji ambaye wewe David Pasco hujawahi kumuona katika maisha yako tangu umezaliwa. Ni mchezaji wa kaliba ya hali ya juu sana, ni mchezaji mwenye wajihi mkubwa kweli kweli. Ni mchezaji ambaye hajawahi kucheza katika ardhi ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye akishuka tu hapa Tanzania kila mtu atafurahi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba wakae standby kuanzia majira ya saa 7 kamili mchana tunashusha huyo mtu. Ni mchezaji ambaye huku alikotoka ana matuzo mengi kweli kweli, amefanya makubwa kweli kweli. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutokea pembeni, ana uwezo wa kutokea katikati, ana uwezo wa kufunga kutokea mbali, ana magoli mengi huku alikotoka. Ni mchezaji ambaye nikuhakikishie tu kwamba tangu usajili umeanza kufanyika msimu huu, huu ndio usajili wa mchezaji bora kweli kweli.
No. Lakini Ahmed Ali, chezaji hilo linakuja kukata umeme ama tujiandae mapema kununua sola?
Anafanya kazi nyingi uwanjani, ni versatile. Ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kutokea pembeni, ana uwezo wa kutokea katikati, ana uwezo wa kuwa kama playmaker na ana uwezo wa kufunga. Huku alikotoka amefunga magoli kama sio 20 basi 19.
Lakini Ahmed Ali anaenda kucheza namba 10, namba 9, namba 8, tujue hapo.
Atajua mwalimu Robertinho, na uzuri mwalimu Robertinho anamfahamu huyu kijana, kwa hiyo atajua amtumie wapi, lakini kule mbele itakuwa ni moto wa kuotea mbali. Una Chama, una Phiri, una Baleke, una Saido Ntibazonkiza, ni hatari kweli kweli.
Huko una kibudi.
Una Kibudeng, huku na Sako, huku na Banda. Ewe
Hatari hiyo. Lakini tulimuona kwenye, ina maana inawezekana tulimuona kwenye michuano ya CAF Champions League ama Confederation.
shinda. Huyo ni mchezaji ambaye utaweza kumuona kwenye CAF Champions League, utaweza kumuona kwenye AFCON, utaweza yani, ni mchezaji ambaye anashiriki vitu vingi. Wewe subiri, saa 7 sio mbali, bado masaa 5 tu.
Tunaenda Uarabuni, tumechukua Uarabuni au Afrika gani? Afrika Magharibi.
Ametoka Afrika Magharibi, taifa la soka, taifa la soka, taifa la mpira wa miguu.
Ndio. Ndio.
Yani huku alikotoka wapinzani wameshukuru Mungu, wakasema asante Mungu, huyu mtu ameondoka, wacha wakateseke na wengine.
Mmevunja mkataba au mmemnunua au ameachwa?
Sisi hatuchukui wachezaji wa thank you, hatuchukui wachezaji walioachwa. Sisi tunachukua wachezaji wenye mikataba na timu yao, tunanunua mikataba yao, tunavunja mikataba yao. Ama kama akamaliza mkataba lakini klabu yake inamtaka na vilabu vingine vikubwa vinamtaka. Sisi hatusubiri mchezaji ameachwa, amekosa timu na sisi tuibuke naye. Simba tuko hivyo,
Lakini Ahmed, jana zimezuka taarifa kwamba mmefanya umafia airport bwana, na hadi leo watu wanasema ni Luamba ama ni nani? Luamba Ngoma.
na bado waambie tuna bado tutawapokonya kila mchezaji ambaye tunamhitaji
Mmewapiga chenga ya mwili.
vibaya vibaya mno.
Ni Abasi Ali au na wewe ulikuwepo?
Kuna watu wa hatari, watu wa mafia. Mchezaji ameshushwa na parachuti. Wako Terminal 3 wanamsubiri mchezaji kashuka na parachuti.
Ngoma katikati mwa uwanja, ngoma.
Sisi bwana ni hatari sana. Tunapoamua kufanya mafia, hii nchi haitakalika.
Bana, kwa hiyo mchana kweupe saa 7 pale watu
Nakwambia saa 7 kamili mchana, na kijiografia saa 7 kamili mchana Marekani ni asubuhi, Austria ni asubuhi, yaani dunia nzima imeamka, hakuna aliyelala.
Hamtamtambulisha kweli mzawa, maana wenzenu wametambulisha mzawa jana.
Bwana tulia David Pasco, endelea kutangaza tu hapo, subiri saa 7 kamili mchana.
Mlete mlomba, hatari kweli kweli.
Ni mtu huyo.
Bana, Robertinho anaingia lini mjini bwana?
Robertinho anaingia muda si mrefu ndani ya wiki hii, ameshamaliza vacation nchini Brazil, ameenjoy kweli kweli na familia yake, sasa anakuja kuchukua mataji.
Anakuja na kipa la boli.
Anakuja na watu wengi tu Robertinho.
Mbona unang'ata maneno? Kipa wa boli aji, yule jamaa anadaka hadi mabomu.
Mabomu vipi tena, tumekuwa Afghanistan. Wewe tulia, anakuja mtu.
Na lini kuelekea Uturuki? Maana sasa nyie ni wa mbele tu.
Ya Uturuki tunatarajia kuondoka muda wote kuanzia wiki ijayo. Tunasubiri kwanza wiki hii tutambulishe vyuma, na muda wote kuanzia wiki ijayo, kwa maana ya Jumatatu ama Jumanne, kikosi kitaondoka hapa kuelekea Uturuki, Ankara, kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 3.
Kwa maana kwamba mnadondosha mmoja mmoja, leo moja kesho moja.
Kama mkwezi vile juu ya mnazi, moja wa moja wa mpaka mnazi uishe.
Wazaramu wanasema kidile mwali kivika.
Ni leo ni hatari, yani leo ni sikukuu ya utambulisho duniani.
Bana, kila la kheri bwana. Mimi nasubiria tu hiyo saa 7 na wadau wetu wanajua wanasubiria hiyo saa 7 ndugu yangu.
Wa kwanza kupata hii taarifa ni mwenye Simba app.
Mwenye Simba app.
Kinyume na hapo utahadithiwa tuna.
Bwana. Ahmed huyu bwana.
Je, Ahmed? Ahmed amezaliwa upya je mjue.
Sasa Ahmed Ally sasa hivi ameingia kwenye bato kweli. Yuko kwenye kipindi cha furaha sana sasa hivi.
Umesikia bala lake?
Unajua kuna kwenye maisha Devi, kuna muda unaweza ukamaliza kwa huzuni ukaanza kwa furaha. Unaweza ukamaliza kwa huzuni ukaanza kwa furaha. Ahmed alikuwa anamaliza msimu anasema shughuli imeisha tu.
Unakumbuka zile?
Nakumbuka.
Hapa sasa hivi kazi yetu sasa.
Sasa hivi anashusha sasa vyuma anasema tulieni. Vyuma vinatua sasa.
Yaani miongoni mwa interview ambayo ameifanya akiwa na furaha ni hii ya leo.
Mimi si ndo nakwambia sasa hivi yuko kwenye furaha, yani yuko kwenye kilele cha furaha.
Tulia bwana wewe, bwana wewe.
Bwana we. Saa 7 sio mbali.
Saa 7 sio mbali. Na amesema mataifa mengi sasa hivi ndo asubuhi yani.
Kwa hiyo saa 7 ndo anatambulisha mchezaji kutoka Afrika Magharibi eh?
Bana, mimi wewe hapo
Wewe friji yako ligandishe basi eh?
nigandishe leo kidogo.
Ligandishe.
Bana, kila nikilala nikiamka, kila nikiweka kichwa kwenye mto, yani kila nikifurukuta,
Ndio.
Kila ukinitazama
kila nikiwatazama hapa, naona kabisa hiyo Afrika Magharibi anayoitaja na huyo mchezaji mwenye matuzo mengi na amefunga sana na
majirani zako
Mwenye ana miaka 22 eh?
kule ndio. Na kule wapinzani wanakuambia wapinzani wamefurahi.
Unashtuka nini?
Wapinzani wamefurahi.
Ota ashtuka nini?
Unasikia bwana Kiziki na wote? Kule wapinzani wamefurahi kule.
tuli kwenye miaka ya unasema ima 22.
22. Bana, kila nikijaribu kuangalia mimi naona pale saa 7, kwa sababu mimi kifua changu waga ni kibovu.
Kutoka Afrika Magharibi huyo. We bwana gandisha kwa leo bwana.
Bana, yule rasta yule.
Bwana gandisha ndugu yangu.
Yule winga yule anaweza akacheza namba 3, namba 8, 11, namba ndio namba 10.
Winga gani? Winga kushoto kulia namba 10. Ndio huyo eh?
Bana, hebu tuelewe vizuri. Mimi kila nikijaribu kuwaza naona kama Willy Onana.
Okay, friji yako ndugu yangu aligandishiwe.
Umejitahidi lakini mzee wangu angalau
Amejitahidi.
Willy Essomba Onana.
Onana.
Na hapa nimeshika kichwa kabisa. Yule jamani rasta.
Willy Essomba
Willy Essomba Onana.
Onana kutoka
Yule ni raia kutoka Cameroon.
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 Lakini huyu msimu uliopita alifunga goli 16
Akiwa na pale Rayon Sports Rwanda.
Lion Sports. Huku
Yani hapa sasa ndio mimi nakwambia mzee wa Ulumbi. Kila nikiwaza wazua namuona Willy Onana.
ndio. Do.
Bwana,